Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tutazungumzia security ya simu yako kupitia email. Kama tunavyojua, barua pepe ama email ina faida nyingi sana kwa unapotumia ndani ya simu yako. Kwa hiyo leo tutazungumzia ni jinsi gani simu yako inaweza kuwa secure kwa kutumia email. Kitu cha msingi cha kwanza cha kuzingatia ni neno siri ama password yako. Uhakikishe password yako inakuwa ni strong na hakuna mtu yoyote ambaye una uwezo wa kumpa ama kuijua password ya email yako. Hili linatokana na vipi? Hakikisha utakapotoa password yako ama neno siri lako, basi utakuwa wewe hupo secure tena ama huna security tena. Tukizungumzia hilo, hakikisha kila baada ya wiki moja unabadilisha neno siri la email yako ama password ya email yako. Email inakusaidia kusecure simu yako. Kwa mfano, unapopoteza simu ama unapodondosha simu, mlazimishe aliyeokota simu yako ama kukuibia simu yako kupoteza data zako za muhimu. Kivipi? Password za simu unazotumia aidha ni pattern ama fingerprint, lakini uhakikishe iwe ni strong password. Strong password ni password ambayo inachanganyika baina ya character na namba, lakini zisizopungua 8. Tayari. Strong password ni ile password ambayo hata haka ama mwizi katika mtandao utamlazimisha apate muda mrefu kuitafuta password yako na bila kuipata. Utakapotumia weak password ni rahisi kwa haka kupata password yako. Kwa mfano, watu wengi sana wanapenda kutumia jina la mzazi wake ama mkewe ama mwenza wake kama ni password. Hiyo sio security. Password unayotakiwa utumie iwe ni strong, ambayo haiendani na mazingira kwako wewe kikawaida. Hivyo basi, tunapotumia password lazima tuhakikishe tunatumia strong password. Simu yako unapotumia email, maana yake kwa mfano tunatumia email ya Gmail, maana yake tuna vitu tunavyoweza kuvipata. Kama vile tunaweza kupata Google Map ambayo lazima itakuruhusu utumie kwa Gmail, ama unaweza ukapata security maalumu ambayo itaweza kufanya chochote kile mtu atakachokifanya kwenye simu yako uweze kukiona. Kwa mfano tuchukulie Google Map. Google Map utakapowasha GPRS, simu yako popote utakapoiangusha ama kuidondosha, unaweza ukatumia simu nyingine kwa kutumia email yako ukaitrace simu yako ilipo na ukaipata. Vile vile tumezungumza kwamba mfanye mtu aliyeokota ama kuibia simu yako aweze kulose data zako. Kwa mfano, wanaotumia simu zinazoanzia na Android version 6 na kuendelea juu, basi lazima mtu atakapofanya hard reset ya simu yako lazima atatakiwa aingize tena email na password. Kwa hiyo si rahisi kama wewe ni msiri wa password yako kuweza kuipata password yako ama email yako. Kwa hiyo utamlazimisha akishamaliza kufanya hard reset asiwezi tena kuitumia simu. Baada yake aweze kutafuta njia nyingine kubwa za kufanya ambazo na yeye zitamcost kwa namna moja ama nyingine. Kwa mfano sasa hivi kuna kitu kinaitwa FRP. Simu nyingi zinakuwa zinaingia FRP utakapoifanya hard reset. FRP ni ngumu kutoka katika hali ya kiuhalisia au katika jamii iliyokuzunguka. Hivyo tunakushauri utumie email iwe kama ni security ya simu yako. Vile vile kuna application nyingi ambazo tunakushauri uweze kutumia kama ni Applock. Applock, hakikisha hata ile email yako unaifungua ni application ya email yako, kwa mfano Gmail ama application nyingine kwenye simu yako, hakikisha ina password kwa kutumia Appslock. Appslock ni application ambayo una download kwenye Play Store Na una install kwenye simu yako ya Android, baadaye inakuruhusu kuweka password. Hivyo basi usiridhike na password ya kwanza tu unaweka kwenye simu yako, maana yake screen lock, hapana, bali unaweza kuweka application yako zote zilizokuwemo ndani ya simu zako zikawa na password kwa kutumia apps lock, na hiyo pia itaweza kukusaidia. Hivyo basi tunakushauri utumie email kama ni security kwenye simu yako. Na vile vile jambo moja la msingi sana, unapotumia email usiruhusu ama usifungue email yoyote ambayo huna taarifa nayo. Kwa mfano, umetumiwa email na mtu ambaye humjui, na hata kama unamjua basi mpigie simu umsikilize, ni kweli umenitumia email na inahusu nini? Unapofanya hivyo, kufungua tu email ambayo huna taarifa nayo, basi unahakikisha unampa mtu kitu kinachoitwa penetration test. Ana uwezo wa kuingia kwenye simu yako kwa kukutumia wewe email na ukaifungua. Au unaweza ukaona ads ikaja siku ambayo unafungua email, unaona ads tu inakuja. Ads ni kama tangazo ambalo linatokea. Nafikiri mara nyingi wanaotumia Android wanaona kama you get scholarship, sijui click link hii ili uweze kupata dola 1,000 au vipi. Wale mara nyingi ni mahackers ambao wanafanya penetration test ya kuweza kuchukua data zako. Hivyo basi tunakushauri usifungue link yoyote ama email yoyote ambayo huitambui, kwa sababu utapelekea data zako kuweza kupatikana kiurahisi na mtu ana uwezo wa kukumonita kiurahisi. Somo lijalo tutazungumzia ni vitu gani vya kuzingatia kabla ya kununua simu yako ama smartphone yako ili uendane na hali halisi ya mazingira ya kiteknolojia pamoja na security inavyokwenda ya sasa.